Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika darasa ya mwisho tuliweza kuangazia Sulhul Hudaybiyah, na leo insha Allah itakuwa ndo mwisho wa Sulhul Hudaybiyah, na kesho insha Allah tutaangalia masail mengine. Sulhul Hudaybiyah, mambo mengi yalitokezea, na ilikuwa ni mkataba na maelewano iliyokuandikwa baina Waislamu na washirikina. Waislamu na walikuwa ni wenye kufunga msafara kwenda kutekeleza ibada ya umra katika msikiti mtukufu wa Makka. Na sababu ya wao kutaka kwenda kutekeleza ibada ya umra ni kwamba aliota ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko katika hali ya ihram na wakiwa wako katika sehemu ya Makka, na ndoto hii akaona ni amri kutoka Mwenyezi Mungu wafunge safari waende, kama vile alivyoota Nabillahi Ibrahim akiona kwamba yomchinja mwanawe akajua kwamba ni amri kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, masahaba wakafunga msafara pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idadi yao ikiwa ni 1400. Walipofika kukaribia mji mtukufu wa Makka, ikatoka kundi la jeshi wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla hajasilimu radhiyallahu anhu wardah, na baadaye waliweza kukwepa na wakawa ni wenye kuepukana na jeshi kama hili, wakafika mpaka mahali inajulikana kama Hudaybiyah. Hapo Quraish wakawa ni wenye kusema hamwezi kuingia katika mji wa Makka wala hatuwaruhusu. Katika hali kama hiyo ya mvutano, mwisho wa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtuma Uthman ibn Affan akawaambia waeleze ya kwamba mimi sijakuja kwa lengo ya vita, mimi nimekuja lengo ya kufanya umra na ikusudia nyumba tukufu ya Allah na kuweza kufanya tawaf katika mji mtukufu wa Makka na kuweza kufanya tawaf katika Al-Kaaba. Baada hapo kuweza kufanya Safa wal Marwa, sa'i na kunyoa nywele. Kisha baada ya ibada hatukai muda mrefu mji huo, sisi tutatoka tutarudi kwetu Madina. Lakini Quraish na wao pia walikataa, kwa sababu waliona kana kwamba watakuwa wamelazimishwa na kwamba Waislamu wameshinda nguvu. Hali hiyo habari zikaenea kwamba Uthman ibn Affan ameuawa. Masahaba wakatoa ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watapambana na Quraish bila kukimbia, bali wako tayari kufa. Hiyo likapelekea hofu Quraish, wakaamua kwamba watakuwa ni wenye kuleta maelewano. Ndipo wakamtuma Abu Suhail ibn Amr aende pale aweze kuelewana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suhail ibn Amr alipofika pale akawa ni mwenye kukutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuzungumza kando wao wawili. Kisha baadaye wakaandika, akaitwa Ali radhiallahu anhu aandike mkataba, lakini aandike nuskha mbili, kopi mbili, kopi ya Waislamu na kopi moja ya mushrikina. Katika hali ya kuandika waliweza kuelewana mambo kadhaa. Katika mambo ambayo waliokuwa wameelewana ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atarudi na asiwe ni mwenye kufanya umra mwaka huu, atarudi mwakani, atakuja afanya umra yeye pamoja na Waislamu, na watakaa Makka, lakini hawana ruhusa ya kukaa zaidi ya siku tatu, na wala Quraish hawana ruhusa ya kuwazuia wala kupigana wala kuwaua Waislamu. Rasul akakubali sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, wakaamua ya kwamba watakuwa ni wenye kuzuia vita kwa muda miaka 10 baina miji hizi, baina kundi hizi mbili, Quraish na Waislamu. Katika hali kama hiyo pia wakawa ni wenye kutoa ruhusa, wakasema ikiwa kuna baadhi ya kabila za Kiarabu ambao wanaotaka kuungana na Waislamu basi wako free, wana huru, na ikiwa kuna kundi ambao wataka kuungana na Quraish waliokuwa Makka wako huru. Hilo wakakubaliana.
Katika mambo ambayo walikubaliana ambalo lilikuwa pia ni zito sana kwa Waislamu ni kwamba akikimbia Mwislamu kutoka mji wa Makka akija Madina, Waislamu hawana ruhusa wa kumweka, watamrudisha kule alipotoka. Na ikiwa atakimbia mushrik kuja Makka, basi yuko huru, atabakia pale. Na hili lilikuwa jambo zito sana kwa Waislamu, lakini baadaye tutakuja tutaeleza hikma yake. Ar-Rasul akakubali na kwamba hawatakuwa ni wenye kuibiana wala kuweza kuuana. Maashara almuslimin, hali ikiwa ni hivi, wakawa ni wenye kukubaliana Waislamu pamoja na Quraish, mkataba ikaandikwa ikajulikana kama Sulhul Hudaybiyah, Sulhul Hudaybiyah. Na ile ahadi Waislamu waliotoa ya mapambano na vita ikajulikana kama Bai'at ar-Ridwan. Zimeshuka aya kuhusiana na matukio haya, lakini tuliangazia katika darsa iliyopita. Katika hali ya kumaliza mkataba, akaibuka mtoto wa Suhail ibn Amr ambaye ajulikana kwa jina Abu Jandal, ndo kunya yake. Ulama wamesema jina lake hasa ni Al-As ibn Suhail ibn Amr, na Suhail ibn Amr alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Makka, na alikuwa na watoto wawili ambao waliosilimu, Abdullah ibn Suhail ibn Amr na Al-As ibn Suhail ibn Amr. Na Al-As huyu ajulikana kama Abu Jandal. Abdullah aliweza kukimbia akafanya hijra, lakini huyu Abu Jandal alizuiliwa katika mji wa Makka wala hakuweza kutoka. Babake mwenyewe alimfunga na akamzuia na akamtesa na akampa adhabu kwa nini amekuwa Mwislamu, na akamwahidi ya kwamba wewe hautatoka hapa na wala hutafanya hijra, utabakia hapa ni kutese mpaka uache kuwa Mwislamu. Na aliteseka sana. Kwa nusra ya Mwenyezi Mungu, aliposikia kwamba Waislamu wamekuja mji wa Makka, akapata morali, akapenya penya, akapata njia, akakimbia, akaja mpaka Al-Hudaybiyah nje ya Makka. Alipofika pale, amuona babake Suhail ibn Amr amesimama pamoja na nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Suhail ibn Amr hapo hapo akainuka na kumzaba kofi mwanawe Abul As, akaambia umekimbia, si ndio? Basi hapo hapo akasema, sikiza Muhammad, sikiza, ikiwa huyu mtoto wangu atawafata hakuna maelewano. Na walikuwa wameelewana, hakuna vita kwa miaka 10. Kwa miaka 10 Ar-Rasul aweza kufanya mambo mingi. Kwa hiyo miaka 10 Ar-Rasul aweza kumalizana na munafiqin ambao walikuwa, afwan, aingeweza kumaliza Mayahudi ambao walikuwa wakiwa pale wakimsumbua. Kwa miaka 10 ataweza kuandika, kufanya da'wa na kuueleza Uislamu. Ilikuwa ni khairi kubwa. Akamwambia Ar-Rasul, akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mkataba tulioandikishana, inna lam naqdi alkitaba ba'd, hatujaanza kuimplement, hatujaanza kuitekeleza bado. Suhail akasema, fa wallahi, naapa kwa jina Allah, idha lam usalihuka ala idhan lam usalihuka ala shay'in abada, ukikataa huyu kijana wangu arudi Makka, na tumekubaliana akikimbia mtu Mwislamu kutoka Makka aje Madina, mutamrudisha, na huyu ndo wa kwanza, la sivyo hakuna maelewano na mkataba huu umeisha. Na Waislamu wamezuiliwa kwenda umra, lakini wameahidiwa mwakani wafanye umra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faajizhu li, basi niachie huyu, hata kama umesema umeanza kutekeleza mkataba, niachie huyu, na ni mtoto na baba. Suhail akakataa, ma ana bimujizihi lak, mimi sikuachii. Faqala sallallahu alayhi wasallam, bala faf'al, kubali, niachie huyu kijana. Suhail akasema, ma ana bifa'il, mimi sikubali, huyu mtoto wangu nimemfunga, nimemwambia acha Uislamu na atarudi. Na Aba Jandal yuko pale, asikia amepigwa makofi na amefungwa na babake hapo hapo, na anaona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ajadiliana na Suhail kuhusiana na yeye.
Katika hali kama hiyo akasema Abu Jandal, katika hali kama hiyo Suhail akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, qad lajjat alqadhiya baini wa bainaka qabla an yatiyaka hadha, kabla hajakuja huyu ilikuwa ishapita, kwa hivyo timiza ahadi, wewe ni Muislamu. Tumeahidiana kwamba akitoka huku akija mmoja kutoka kwetu aje kwenu mtamrudisha, na ishapita, na timiza ahadi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqt, sawa, madamu ni kutimiza ahadi, shakutimizia ahadi. Abu Jandal aliposikia hivyo, na ameteswa na babake, amefungwa, amezuiliwa asikimbia, amezuiliwa asifanye hijra, akaanza kupiga sauti kwa sauti ya juu, ya ma'shara almuslimin uraddu ila almushrikin waqad ji'tu musliman ala taruna ma qad laqit. Wa kana radiyallahu anhu qad udhiba adhaban shadidan fillah. Akanyanyua sauti akasema, enyi Waislamu, kuna idadi ya Waislamu 1400. Waislamu nazungumza na nyinyi, uraddu ila almushrikin, narudishwa kwa washirikina. Waqad ji'tu musliman, na mimi ni Mwislamu nimekuja kwenu. Ala taruna ma qad laqit, nyi hamuoni alionipata, mateso haya, kupigwa, kufungwa, adhabu ninayopewa na babangu. Na ulama wanasema alipata adhabu kali. Muona ile adhabu Bilal alipata, yeye alikuwa akipata kila siku. Babake kila siku kumtesa, mara kunyimwa chakula, mara kupigwa, mara kuumizwa. Miaka nenda miaka rudi, amefungwa na babake. Kisha akasema kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, ya ma'shar almuslimin ataruddunani ila ahli shirk fayaftununani fi dini, nyi mwanirudisha kwa washirikina, wanifitinisha kwa dini yangu, wanitese mpaka niseme kwamba mimi si Muislamu, hivyo ndo mnavyotaka? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtuliza Aba Jandal, akasema, ya Aba Jandal, isbir wahtasib fa inna Allah azza wa jal ja'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa makhraja inna qad aqadna bainana wa baina alqaumi sulha fa'ataynahum ala dhalik wa a'tawna alayhi ahdan wa inna lan naghdira bihim. Ar-Rasul akamzungumzisha Aba Jandal na kumtuliza, akamwambia Aba Jandal, nisikize, isbir, kuwa na subra, wahtasib, natarajia malipo makubwa kutoka Allah. Fa inna Allah azza wa jal, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ilun lak, atakujalia wewe, waliman ma'aka min almustad'afin, na wale ambao ni madhaifu katika watoto na wanawake waliosilimu waliozuiliwa na waume zao katika Makka, farajan wa makhraja, Mwenyezi Mungu atawafariji, wa makhrajan, atawafungulia penyo mtapita. Isbir, kweni na subra, wahtasib, tarajieni malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni Allah atawafungulia njia. Najua umeteseka, najua umeteswa, lakini nawaahidi kwamba karibuni Allah anawafungulia njia. Kwa nini mimi nafanya hivi? Asema inna, kwa hakika sisi, qad aqadna bainana wa baina alqaumi sulha, tumeandikishana mkataba na Quraish. Fa'atainahum ala dhalika wa atawna alayhi ahdan, tumekubaliana na tumewapatia kauli, tumewaahidi nao wamekubali kutimiza ahadi yao pia. Wa inna lan naghdura bihim, lan naghdira bihim, hatuwezi kuwafanyia khiana na kuvunja ahadi. Kwa hivyo rudi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akawa yuenda karibu na Aba Jandal, akienda pale akamwambia, isbir ya Aba Jandal, kuwa na subra Aba Jandal, fa innama hum mushrikun, hao ni washirikina. Wa innama damu ahadihim damu kalbin, damu yao ni kama ya mbwa. Kisha Umar radhiallahu anhu alikuwa na malengo yake, akijifanya yamtuliza, afungua ili achukue upanga. Abu Jandal achukue upanga aimpige babake akimbie.
Lakini asema Umar radhiallahu anhu, rajautu an ya'khudha as-sayf fayadrib bihi abah, nilikuwa natarajia Abu Jandal namfungulia upanga aweze kuichukua ile upanga ampige babake akimbie, lakini hakunielewa. He did not get the point, hakunielewa. Sasa Umar radhiallahu anhu akisema katika hali kama hiyo, na Waislamu 1400 wanaona Abu Jandal alivyoteswa, alivyoadhibiwa, alivyozuiliwa ndani ya Makka asifanye hijra, kisha juu yake wanaona kwamba yarudishwa kwa mateso, na huku Abu Jandal yalia asema, mwanirudisha, naenda kuteswa hivi sasa tena. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakapata huzuni sana sana, na huzuni hii ikapita kiasi, hasatan katika Sulhu al-Hudaybiyah. Kipengele hichi, man jaa min Quraish musliman yuraddu ila al-mushrikin, anayetoka katika Quraish kama ni Mwislamu atarudishwa kwa washirikina. Hili lilikuwa jambo zito sana kwao. Katika hali kama hiyo, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akashindwa kujizuia, akaona Abu Jandal yachukuliwa, akaja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuuliza maswali, akatoa yaliyokuwa ndani ya moyo wake, na Waislamu wote walikuwa wana feel aliyekuwa akifeel nani? Umar bin Khattab. Huzuni na dhiki, wamejaribu kuingia Makka, wamezuiliwa, wanaona Abu Jandal wanachukuliwa, wameshindwa kumzuia. Sasa hali kama hii ikaleta huzuni katika Waislamu, lakini Umar peke yake ndo aliweza kuzungumza, wengine wote walifanya nini? Walinyamaza. Umar radhiallahu anhu akaenda kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Qala dhahaba Umar radhiallahu anhu ila Rasul sallallahu alayhi wasallam wa qala lahu alasta nabiya Allahi haqqan, kwani wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu? Wewe si ni mtume wa Mwenyezi Mungu kikweli? Qala bala, mtume akasema naam, bila shaka mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umar akauliza swali la pili, alasna ala alhaqi wa aduuna ala albatil, sisi tuko katika haki na maadui zetu wako katika batil, upotovu. Qala bala, akasema bila shaka ni hivyo. Faqala Umar falima nu'ti ad-daniya fi dinina idhan, kwa nini sisi tukubali unyonge na tufanywe wadogo na tudhalilike katika dini? Why? Kwa nini tukubali? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, inni rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walastu aasi, na amri hii haijakuja kutoka kwangu, imekuja kutoka Allah, wa huwa nasiri, na Allah ataninusuru. Sijafanya hivi kwa kutaka kwangu, japokuwa nyinyi hamuoni hikma iko wapi, lakini Allah ameniamrisha hivi, na mimi nina imani kwa Allah kwamba atakuwa ni mwenye kuninusuru na mimi siwezi kumuasi Allah. Bali katika riwaya nyingine akamwambia, ya ibn al-Khattab, ewe kijana wa Khattab, inni rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walan yudayyi'ani Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha. Japokuwa sisi tunaona tumedhalilika, lakini hali hii ni nzito. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Umar radhiyallahu anhu akauliza swali lingine, awalaysa kuntu tuhadithuna anna sanati albayta fanatufa fihi fanatufa bihi, si ulitueleza ya Rasulullah kwamba tutakuja Makka, umeonyeshwa katika ndoto tutafanya tawaf katika Alkaaba, si umeonyesha ukatuahidi na ukatuambia tunakuja na umeonyeshwa katika ndoto, wengine wamenyoa, wengine wamepiga upara, wako katika ihram, tukifanya tawaf, si umetueleza hivyo ya Rasulullah? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, bala, nimeeleza bila shaka. Fa akhbartuka anna natihi al-am, kwani nilikwambia utafanya mwaka huu? Si nilikwambia nimeona tu. Akanyamaza. Faqala Umar, la, hukutuambia mwaka huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa innaka atihi wa mutawafu bihi, we Umar utakuja katika Al-Kaaba na ufanye tawaf, lakini mimi sikuambia kwamba utafanya mwaka huu. Na kabla hapo maneno haya haya aliambiwa na nani? Abu Bakar. Alimujia Abu Bakar kabla hajamkujia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu li Abi Bakar, asema ya Aba Bakar, awalaysa hadha nabiyullahi haqa, Si huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kikweli? Qala bala. Umar akamuuliza swali lile lingine, alasna ala alhaqi wa aduuna ala albatil, si sisi tuko katika haki na maadui wako katika upotofu? Abu Bakar akasema bala. Umar akasema falima nu'ti daniya fi dinina idhan, kwa nini sisi tukubali unyonge katika dini? Why do we accept? Kwa nini tukubali? Umar radhiyallahu anhu, Abu Bakar radhiyallahu anhu akamjibu akamwambia, ayuha rajul, sikiza ewe mwanamme, innahu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walaysa yasi rabbah, hawezi kuwafuata nyinyi muasi Allah, hawezi kumuasi Allah, wa huwa nasiruhu, na Allah atamnusuru mtume wake. Fastamsik bigharzihi fa wallahi innahu ala alhaq, shikamana na mwelekeo wake, wallahi yuko katika haki, hata kama nyote mnaona kivingine. Umar akasema alaysa kana yuhadithuna anna sanati albayta wa natufa bih, si aliyotuahidi kwamba tutakuja nyumba ya Mwenyezi Mungu na tufanye tawaf? Umar akasema bala. Abu Bakar akasema bala. Afa akhbaraka annaka ta'tihi al'am, kwani alikwambia mtume Mwenyezi Mungu mutafanya mwaka huu? Na subhanallah, Abu Bakar na Rasul walikuwa hawajazungumza, lakini maneno yao ilikuwa ni moja, radhiyallahu anhu. Umar akasema la. Basi Abu Bakar akamwambia vile vile, fa innaka atiyahu wa mutawwifun bih, wewe utafika katika al-Kaaba na utafanya tawaf, kwa hivyo tulia. Maashara almuslimin, Abu Bakar alipomjibu hivi ndipo akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadhi za ahadith zinaonesha kwamba Umar alienda kwa Rasul kisha akaenda kwa Abu Bakar, lakini hiyo si sawa. Tartib ni kwamba alianza na Abu Bakar kisha baadaye akaenda kwa nani, kwa sababu alikuwa anaona haya kumwendea mtume moja kwa moja, kisha baadaye ndo akamwendea Umar radhiallahu anhu, akamwendea Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nataja nukta hii? Kwa sababu Umar hawezi kupewa jawabu na mtume sallallahu alaihi wasallam kisha aende akatafute jawabu nyingine. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, haipasi kwa waumini Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata ushauri waende kuuliza watu wengine na kwenda kutafuta vipengo, watafute pengo zingine na kupata kupenya. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na Umar radhiallahu anhum baadaye akajuta. Tena alijuta sana, kwa nini alimuuliza maswali haya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini kana kwamba alikuwa anabishana akimwambia, si wewe ni mtume Mwenyezi Mungu kweli? Sisi tuko katika haki nao katika batil, kwa nini tunakubali? Si ulituambia tutakuja umra? Yani haya maswali mazito kumuuliza mtume na Rasuli yamtuliza Umar. Na hii haikuwa maoni ya Umar peke yake, ilikuwa maoni ya Waislamu wengi. Maashara almuslimin, Umar radhiallahu anhu alijuta sana sana sana. Kwa nini alishindana? Kwa nini alikuwa ni mwenye kumuuliza maswali haya mazito Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam? Akamwomba Allah msamaha sana, akafanya amali khairi nyingi. Asema Umar radhiallahu anhu, yaqul ma ziltu asum wa atasaddaq wa usalli wa u'tiq min alladhi sana't. Asema baada ya kufanya maneno haya na kumuuliza maswali haya mtume, kana kwamba nimemkosea heshima mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikawa namwomba Allah msamaha, nisamehe kwa matendo haya. Asema nikawa nafunga madhumuni Allah nisamehe kwa yale niliyofanya siku hiyo yawm al-Hudaybiyah. Wa atasaddaq, na natoa sadaqa nikimwomba Allah nisamehe kwa yale niliyofanya siku ya Hudaybiyah, kumzungumzisha mtume hivyo. Wa usalli, na naswali sunna na naswali usiku nikitarajia Allah atanisamehe kwa yale niliyofanya katika siku ya Hudaybiyah na kuyazungumza. Wa u'tiqa, natafuta watu watumwa na wanunua, nawaambia mko free, kama vile Abu Bakar radhiallahu anhu alivyomuona Bilal akiteswa akamnunua akamwachilia huru. Asema natafuta watumwa wanaouzwa na wachukua, naambia haya, nyinyi mko free, mko huru, nendeni. Kwa nini nafanya hivyo? Asema min alladhi sana'tu, kwa yale niliyofanya. Makhafata kalami alladhi takallamtu bihi yawma idh hatta rajawtu an yakuna khaira, kwa sababu ya hofu ya maneno niliyozungumza siku ya Hudaybiyah, namna nilivyomuuliza maswali Rasul sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya. Jambo hili limkera. Na hapa nataka kutoa faida.
Ufahamu wa dini ni kwamba mtu anapofanya makosa lazima muombe Allah msamaha, na madhambi lazima usafishwe hapa duniani. Na madhambi kusafishwa, utasafishwa kwa njia tatu. Kuna njia tatu ya kusafishwa na madhambi yako, na ikiwa hautasafishwa na hizi njia tatu, basi utasafishwa na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na masahaba hawakutaka kusafishwa na moto wa Jahannam, walikuwa wanaomba Allah msamaha. Njia ya kwanza ya kusafishwa na madhambi ni kuleta istighfar na kumwomba Allah msamaha kwa yale uliyofanya. Kumwomba Allah msamaha na kuleta istighfar kwa wingi na kumrudia Allah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Mwenye kuleta istighfar kwa wingi na kumwomba Allah msamaha. Istighfar ni talab. Istighfar, alif sin hii hujulikana kama sin talab, ni kuomba. Ukisema astaghfirullah, Allah na kuomba unisamehe. Sasa hiyo ni kuomba msamaha na kumtubia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio njia ya kwanza kusafishwa na madhambi, na ndio maana ulama wanasema amefanikiwa yule ambaye siku ya Kiyama katika rekodi yake kuna istighfar nyingi, amemwomba Allah msamaha sana na at-tauba, na anayemrudia Allah, anayerekebisha mwenendo wake. Njia ya pili ya kusafisha madhambi ni kufanya amali nzuri, kama alivyofanya hivi Umar bin Khattab kwa makosa aliyofanya radhiyallahu anhu, amefanya amali za khairi akisema nilifanya, asikizeni maneno yake, asema asum, nilikuwa nikifunga, wa atasaddaq, nikitoa sadaqa, wa usalli, nikiswali. Kwa nini? Wa utiqa, kwa nini? Ili nisamehe madhambi. Hapa faida ya pili ni kwamba njia ya pili ya mtu kusafishwa na madhambi ni mtu kufanya amali za khairi. Katika hadithi imekuja ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Baada ya kufanya makosa, fanya amali za khairi ili iweze kusafisha. Na tukataja kisa cha yule sahaba kama ilivyokuja katika Sahih Muslim hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, kadhalika imekuja katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Abbas, sababu ya aya kushuka katika suratu Hud, aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Tulitaja kisa hiyo. Kwa hivyo njia ya pili ya mtu kusamehewa na kufutiwa madhambi yake ni kufanya a'malu saliha, kukithirisha. Na mwenye kufanya a'malu saliha Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kwamba iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yake, kama alivyofanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Njia ya tatu ya Allah kukusafisha na madhambi ni kukuletea mtihani. Mtihani katika nafsi yako, maradhi. Ndio maana mtu akiwa mgonjwa tukimfanyia ziara tunasema la ba'sa tahuran insha Allah, usiwe na hofu, wewe wasafishwa na madhambi. Njia nyingine ni mtihani katika mali yako. Biashara yako inaenda vizuri, kazi yako yakwenda vizuri, mambo hayawi sawa na hujafanya kitu. Allah ameleta mtihani ili kukusafisha madhambi. Au saa zingine watoto wako. Imekuja katika hadithi imekusanya haya mambo matatu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubtala almu'minu fi nafsihi wa malihi wa ahlihi wa yakhruju min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a. Mu'min anakuletwa hapa duniani apata mitihani katika mali yake, katika nafsi yake mwanzo, katika watoto wake na katika mali yake. Hapa mtihani, hapa mtihani, hapa mtihani. Akuwa na subra. Allah ndo ameleta, lakini hikma ni Allah yamsafisha. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yakhruju min ad-dunya, siku janaza yake ikibebwa apelekwa kaburini, atiwa ndani katika lahd, katika mwandoni, yakhruju min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a, hana hata doti moja, kana kwamba ni siku alimezaliwa. Siku akikutana na Allah akiwekwa kaburini, awekwa maiti ni kama ambaye mtoto amezaliwa. Sasa mtoto akizaliwa yuko na dhambi, Basi yawekwa hivyo. Sasa hizi ndo njia tatu ya mtu kusafishwa na madhambi. Na ikiwa mtu hatasafishwa hata alikuwa ni mwenye kuleta istighfar, hata kuwa ni mwenye kufanya amala salih, au hata kuwa ni mwenye kupata mitihani ya kusafishwa madhambi, atasafishwa na moto wa Jahannam na madhambi yake, waliyadhu billah. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu alifahamu hili. Kwa nini alikuwa ni mwenye kufanya haya? Asema makhafata kalami alladhi takallamtu bihi yawma idh, kwa sababu ya hofu ya maneno niliyozungumza siku ya Hudaybiyah. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaamrisha masahaba, mkataba ushaandikwa, hamuingii Makka, munyoe, muchinje, muende. Akamwambia masahaba wake, qumu, simameni, fanharu, muchinje, thumma hliqu, na munyoe. Wanachinja, wananyoa bila kufanya tawaf, bila kufanya sa'i, waambia wafanya hivyo. Maashara almuslimin, masahaba lakini walikuwa wazito, walikana kwamba walikuwa wanajivutavuta, walikuwa wanatarajia labda Allah atashukisha aya wakiambia waingie Maka. Sasa walikuwa wakisubiria wakiona kwamba suluhisho itapatikana. Akawaambia mara ya pili, akawaambia mara ya tatu. Rasul akaingia kwa Ummi Salama, na tulitaja katika msafara wa Hudaybiyah ile kura, mtu akirusha kura, kura hii safari hii katika wake zake ilimwangukia Ummi Salama. Ummi Salama akawa ni katika wanawake walikuwa na hikma sana, na ndiyo mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku aliolewa tulizungumzia katika darsa ya sira, alikataa kuolewa, alitaja sababu tatu. Nani wakumbuka? Ummu Salama alikataa kuolewa na Rasul. Sasa Rasul alipomkujia akasema sikubali unioe, akataja sababu, akasema mtu mzima, yuko na watoto, yuko wivu, ana wivu. Mashallah. Naam, sababu tatu aliyepewa aliyetoa Ummu Salama hataki kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi nina watoto, mimi ukinioa nina mzigo, siko peke yangu, siwezi kuacha watoto wangu wala siwezi kulazimisha watoto wangu uwachukue. Kwa hivyo afadhali nibakie na watoto wangu, siko peke yangu, nina mzigo na watoto ambao wako na mimi. Sababu ya pili akasema mimi ni mtu mzima. Sababu ya kwanza akasema mimi ni mtu mzima, siwezi kukuhudumia kama wasichana wengine, kama Hafsa, kama Aisha, siwezi, mimi ni mtu mzima. Sababu ya pili akasema nina watoto. Sababu ya tatu akasema mimi nina wivu, mume wangu hajawahi kuwa mke mwingine na mimi, na mambo ya kuwa zaidi ya mke mmoja mimi siwezi kubanana. Wakumbuka sio? Ar-Rasul akatoa jawabu tatu zote, wakumbuka? Naam, mimi ni mtu mzima kama wewe, watoto wako ni watoto wangu. Asema ile wivu uko naye nitakuombea dua. Sahih, jazakallah khair. Na zawadi yako, jazakallah khair. Tayib, na nikasema dua hiyo ya kuondosha wivu sijaona, ningejua hiyo hadithi, hiyo dua ingefaa watu wengi. Tayib, lakini dalili ni kwamba ni ishara kwamba katika sababu ya kutuliza wivu ni ad-dua. Dua ni sababu ya kuzima moto ya wivu. Kwa hivyo Ummu Salama aliolewa na Mtume sallam akiwa mtu mzima. Na kwa nini nimetaja, mtajua hikma alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Ar-Rasul akaingia pale akiona kwamba hakuna mtu yanyoa, hakuna mtu yachinja, hakuna mtu yafanya lolote. Alipoingia kwa Ummu Salama akamwambia Mtume sallam, akamwambia sijui nifanye nini, mimi naambia watu lakini kana kwamba watu wanangojea Jibril ashuke, labda kutakuwa na mwelekeo mwingine, lakini hakuna tena, hii amri ishatoka. Lakini bado watu wana matarajio labda wataingia Al-Kaaba, wataona itaingia Makka na wafanye tawaf, nifanyeje? Akamshauri Ummu Salama. Ummu Salama radhiallahu anha akiwa ni mtu mzima na ameona mengi katika maisha, akamwambia ya Rasulullah, atuhibbu dhalik, atuhibbu dhalik, wapenda watu wafanye vile ulivyosema, kunyoa na kuchinja? Akasema naam. Kala ukhruj, toka hapa saizi, thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan hatta tanhara badanak, na ukienda pale usimzungumzishe mtu, nenda tafuta ngamia wako mchinje wewe mwenyewe, kisha watad'u haliqak, kamuite kinyozi wako anayekunyoa.
Qala fayahliqak, na akunyoe. Kisha wao wenyewe watakufuata, wataona kwamba hapa hakuna suluhisho, ni hii aliyofanya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, fakharaja Ar-Rasul, akatoka sallallahu alaihi wasallam, falam yukallim ahad min, hakuwazungumzisha masahaba hata mmoja, hata faala dhalik, akaenda akachinja, akamwita kinyozi, njoo ninyoe, akamnyolewa. Kisha baada hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam faala dhalika fanahara budna, akachinja ngamia wake, wadaa haliqahu, akamwisha kinyozi wake. Kinyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa nani? Sijawaambia. Basi leo nitawaambia. Yaitwa Kharash radhiallahu anhu. Khirash, afwan, Khirash ibn Umayya. Khirash ibn Umayya, kinyozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wadaa haliqahu Khirash ibn Umayya radhiyallahu anhu fahalaqa ra'suhu sharifa, akanyoa nywele zake sallallahu alaihi wasallam. Masahaba falamma ra'u dhalik, walipoona hivyo masahaba qamu, waliinuka wote, fanaharu, wakachinja, wajaala ba'dhum yahliqu ba'd, wakaanza kunyoana wenyewe kwa wenyewe. Hii hadithi kuna faida. Faida ya kwanza ni kwamba katika hii kisa ya Ummu Salama na kuchinja, jambo la kwanza ni fadhlul mashura, umuhimu wa kushauriana. Usifanye mambo peke yako yanapokuwa magumu. Mambo yako ikiwa haikuendei vizuri, tafuta mtu ambaye unamwamini na mtu ambaye ana nia nzuri na wewe na mtu ambaye ana hikma. Hizi sharti mbili, mtu mwaminifu na mtu ambaye ana hikma, kwa sababu na mtu ambaye yakupendea mazuri, kwa sababu waweza kumwendea mtu ambaye hakupendei mazuri akakueleza kinyume na vile inavyotakana. Jambo la pili katika mambo ambayo labda watakana uzingatie unapomshauri mtu, awe ni mtu ambaye anaweka siri zako. Usiende kwa mtu ambaye hajui kuweka siri, hajui kuweka siri, atakuwa amekufanyia khiana ukimshauri, kisha baadaye anaweza kuambia watu. Jambo lingine pia, unapomshauri mtu, tafuta mtu mwenye hikma, si mtu ambaye anakupenda peke yake. Saa zingine inaweza kuwa mtu yakupenda lakini hana hikma. Hasatan hii mambo kama haya hutokezea katika masaili ya ndoa. Utaona kijana mamake anampenda, anaenda kumshauri mamake kuhusiana na mke wake, mke amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Sasa yule mama saa zingine, baadhi ya wanawake badala kuwapa mwelekeo mzuri vijana wao, ambie mwanamke hivi, mpe talaka, vunja. Kwa nini? Kwa sababu anaona mtoto wake anateseka. Sasa ile mapenzi inamfanya we kipofu asione aliyekuwa sawa. Sisemi watu wasishauri mama zao vijana, lakini ni mfano ambao tumeuona, mfano ambao tumeona baadhi ya vijana wanaposhauri mama zao katika mambo ya ndoa kuhusiana na wake zao, yule mama badala ya kurekebisha anafanya uadui na yule msichana, kabla huyu anamtesa kijana wangu, huyu hivi, huyu vile. Maashara almuslimin, kwa hivyo umuhimu wa kushauriana, na tumesema ukishauriana, tafuta mtu ambaye yakutakia khairi, ya kupenda, tafuta mtu ambaye ana hikma, tafuta mtu ambaye weka siri zako. Jambo la pili katika faida hii hadithi ni kwamba saa zingine waweza kuzungumza, lakini vitendo vyako ndo vina nguvu zaidi kuliko maneno yako, na hii ndio yaliyotokezea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, lakini alipotenda yeye mwenyewe wakawa ni wenye kuyafanya. Wazungu wanamsemo, wanasemaje? Action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Faida nyingine ni kwamba watu wengine hudharau wanawake wakisema hakuna kushauriwa mwanamke, lakini huwa maslaha saa zingine wanawake wako wanawake ambao wana hikma. Si kila mwanamke ambaye hana hikma. Wako wanawake wa khairi ambao wajua maisha na watoa mwelekeo mzuri. Kwa hivyo hii isipeleke kwa upande mmoja, mwanamke hashauriwi katika Uislamu, hasha wakala. Wanawake hushauriwa hasatan wakijulikana kwa akili yao na utu uzima wao. Kumalizia, hadithi hii inaonyesha umuhimu na fadla na cheo cha Ummi Salama radhiallahu anha, kiasi cha kuwa alienda akashauriwa na nani? Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul hakuenda kumshauri Abu Bakar, hakuenda Umar, alienda kwa nani? Kwa Ummi Salama radhiallahu anha. Bali Imam al-Haramain asema la na'lamu imra'atan asharat bi ra'yin fa asabat illa Umm Salama, hatujui mwanamke ambaye alikuwa akishauriwa kila saa na Ushauri anaotoa unakuwa ni mzuri kama Umm Salama. Always alikuwa akipata, radhiyallahu anha wa ardhaha. Basi masahaba wakaanza kunyolewa. Walipoanza kunyolewa wakawa ni wenye kugawanyika katika makundi mawili. Kuna wale ambao waliopunguza na kuna wale ambao walipiga upara. Upara ni kama shavu, hakuna kitu. Na kuna wale ambao waliopunguza, number 1, number 2. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alipiga upara, halqa, aliwa ni mwenye kupiga upara. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuombea waliopiga upara, akasema yarhamullahu almuhalliqin, walionyoa mwenye rahma za Mwenyezi Mungu ziwapate. Faqalu ya Rasulullah walmuqassirin, na sisi tuliopunguza. Akasema tena mara ya pili, yarhamullahu almuhalliqin, waliopiga upara wakanyoa nyele zao zote, rahma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Waliopunguza nyele wakasema ya Rasulullah walmuqassirin, na sisi tuliopunguza. Qala yarhamullahu almuhalliqin, rahma ya Allah iwe juu ya wale ambao waliopiga upara. Qalu ya Rasulullah walmuqassirin, kisha walmuqassirin, na wale pia waliopunguza pia rahma za Allah ziwe juu yao. Hawa waliompea rahma mara ngapi? Na muqassirin waliopungua mara. Allah akikujalia uende umra na haji, usifanye uchoyo na nyele yako, piga upara, piga upara. Haji ni kwamba unakuwa ni mwenye kutoa vitu vyote vya thamani kwa ajili ya Allah. Watoa pesa zako, watoa nguvu zako, afya yako, hata uzuri wako. Nyele ni pambo, hata pambo yako unatoa kwa ajili ya nani? Allah. Watu wengine wakinywa kipara wanakuwa ni wenye katika hali ambayo si ya kawaida ya kupendeza kama walivyokuwa, kwa sababu nyele ni mapambo, nyele ni zina. Ndio maana wanawake wanaambiwa wafanya nini? Wafinike nyele zao. Kwa hivyo Allah akikujalia uende haji na umra, utafanyaje? Utachinja, afwan, utapunguza ama utapiga upara? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Naomba Allah atujalie tuende haji. Naomba Allah atujalie tuende umra inshallah. Tayib. Masahaba wakachinja. Ilipochinja wakachinja ng'ombe walikuwa ni wasaba na ngamia walikuwa ni wasaba, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aam al-Hudaybiyah albadanatu an sab'in walbaqaratu an sab'in, tulichinja ngamia saba wakubwa na ng'ombe wa saba. Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa. Ila kuna sahabi mmoja alinyoa kabla wakati. Alinyoa kabla wakati. Kwa nini? Kwa sababu ya dharura aliyokuwa nayo. Alikuwa nyele yake wafra, nyele ilikuwa imefika mpaka kwa sikio, ikawa imepungua na nyele zake afwan, ikawa amepata wadudu wameingia, na wadudu wa nyele hujulikana kama qumal. Qumal yani bimaana chawa kwa lugha gani? Kiswahili, na Kiingereza anaitwa lice, sio? Sasa ikawa wanamuudhi mpaka anafanyaje, wanakuja kwa uso wake wakianguka. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona, faja'alat alhawam tasaqatu ala wajhi, ikawa sasa mpaka chawa wame katika msafara, alikuwa amelala sehemu pabaya au vipi, machawa akawa wamejaa mpaka wanaanguka kwa uso wake. Akapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ayudhika hawamu rasik, hawa chawa wanakusumbua? Akamwambia naam. Qultu naam. Fa amara, akamwambia basi wewe nyoa, usingoje mpaka tufike Makka. So huu ndo sahabi alinyoa kabla hajafika Makka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia funga siku tatu au lisha maskini wa sita au chinja. Ndipo ikashuka aya, faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, kama ilivyo. Aya hii ilishuka kwa ajili ya huyu sahabi na ilishuka kwa sababu hiyo. Alimamu Nawawi asema yule ambaye ana dharura ya kunyoa nyele katika hali ya ihram kabla wakati, basi kwa dharura si lazima asubiri, anaruhusiwa, lakini atatoa fidia, atatoa kama compensation, atalisha maskini wa sita au atakuwa ni mwenye kuchinja au atafunga siku tatu. Na haya hutokezea mathalan, mtu amekuja Makka Katika hali ya kabla hajafika, mtu yuko katika hali ya ihram, akija Maka akaingia accident akapasuka. Sasa akipasuka lazima afanywe surgery, so inabidi afanye nini? Anyolewe. Hatuwezi kusema huyu hakuna kunyolewa mpaka amalize kufanya tawaf na sa'i. Dini yetu ni dini sahali, lakini ataambiwa anyolewe kwa dharura aliyokuwa nayo, kisha baada ya hapo atafunga siku 3 ama achinje ama alishe maskini wa sita kulingana na ile ambaye ana uwezo nao. Na hii si ala tartibi, hii ni option, umepewa khiari tatu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kukaa siku 20, katika Hudaybiyah, mvutano baina yeye na Quraish, wakaamua kuchinja, wakaamua baada hapo kunyoa, kurudi safari. Jibril akashuka na aya. Jibril akashuka, wakaona masahaba Rasul ameanza kubadilika, wakajua kwamba Jibril ameshuka. Sasa kila mmoja atakujua Jibril ameshuka na nini. Je, tutaambiwa turudi Maka ama tuende tumchukue Abu Jandal? Ni vipi? Hali kama hiyo tutajua kesho inshallah. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hiyo ilman nafi'an na amalan salih inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.